Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Simba nimeiona ambayo bado inajitafuta.
Eh?
Simba nimeiona ambayo bado inajitafuta.
Inajitafuta ile Simba?
Kwa mechi tuliyoiona jana bado inajitafuta.
Ndio.
Inatakiwa itulie, apate kikosi chenye maana ili kiingie kwenye ushindani. Lakini Simba iliyocheza jana imecheza mchezo, tumeshinda, tumekuwa katika hali nzuri ya kimpira, lakini bado hatujaingia kwenye ushindani.
Lakini mbona mashabiki wenzako wanaisifia kwamba Simba ya msimu huu ni Simba ya aina yake, Simba bora zaidi?
Hata mimi sijasema kama Simba iliyoko ni mbaya, ila nimesema inatakiwa ijitafute, ijipange. Manake asilimia, kama ulivyoangalia ile mechi, asilimia 75 wachezaji walikuwa ni wapya. Sasa kama wachezaji ni wapya, huwezi kupata muunganiko mara moja utakayofanya Simba ikamilike, Simba ya haraka tunataka tufikishe kwenye nchi ya ahadi.
Kwa hiyo kuelekea tarehe 16 kuna hofu kwako?
Mimi nikiwa mwanamichezo nisipenda kupepesa macho. Kama tarehe 16 tutacheza mchezo tuliocheza jana, tutegemee tutapata maumivu kidogo, kwa sababu hatujui wenzetu wamejipanga vipi. Ile hadi waliosema watatogoka kwenye kichwa inaweza ikatimia, lakini kama jana tulificha makucha kwa ajili ya tarehe 16, timu ni timu iko imara.
Jana si kocha kana kwamba kama yani kwamba hakuweka silaha zake zote, yani kwamba hakuziweka mkazo silaha zake zote.
Ndio maana nimerudia tena mwana ndugu mwandishi, kama tulificha makucha jana, basi tarehe 16 lolote litaweza litatokea. Lakini kama ndio tayari tuko katika uchezaji katika ile hali iliyokuwepo jana, tarehe 16 itakuwa ngumu kwa upande wetu.
Kwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, wale ambao wamecheza hapo jana, yupi ambaye unaamini kwamba huu tumepata mchezaji?
Wale wachezaji ambao nimewaona wameingia kwenye mfumo kwa haraka ni wachezaji wawili, ni Kamara na yule beki Msouth Africa yule.
Okay, Rushine.
Wale Rushine, wale ni wachezaji ambao nimeona wameingia, wataingia haraka sana kwenye mfumo, lakini wengine bado wanataka uzoefu, kujipanga. Mfano Jonathan Sowah alipotoka Singida Big Star alikuwa amezungukwa na wachezaji wote wakimtegemea yeye, lakini amekuja Simba tayari kuna mastaa wakubwa kama yeye, kila mtu anataka kucheza kivyake. Hilo ndio litakuwa ni tatizo litakalomkuta Jonathan Sowah. Lakini kama kocha na wachezaji wa Simba wataamua kwamba sasa tunataka tumzunguke Sowah awe ndio mkombozi na mfungaji wa timu, tutakuwa tumefikia mafanikio makubwa sana kwenye ule usajili. Lakini kama watacheza kama walivyocheza jana, kwamba kila akikaa kwenye position haonekani, wanaonekana wengine ambao hawako kwenye position, kwa kweli yule bwana atakuwa na wakati mgumu sana kwenye timu ya Simba.
Jonathan Sowah.
Yeah. Jonathan Sowah atapata, kama hawatakubali kumzunguka kuwa ndio wamfanye tegemeo la timu, atapata shida kidogo.
Kwani star wa Simba ni nani kwa sasa?
Na ndio tunamtafuta. Yaani ndani ya miaka 4 tuliyokuwa nayo Simba hatujapata star wa kamili. Kila anayekuja star hajatulia, anaondoka. Nakumbuka Sakho alikuja hapa tukategemea angekuwa star, lakini baada ya mwaka mmoja wa pili Sakho akaondoka.
Kwa hiyo hakuna star kwa Simba.
Kwa Simba sasa hivi hakuna star. Kwa Simba hakuna star.
Mpanzu je?
Star.
Mpanzu sio star?
Naomba unielewe kitu kimoja. Kuna ustaa wa majina na ustaa wa uchezaji. Kuna ustaa wa majina. Tukisema ustaa wa majina, huo sio ustaa. Ule yale ni mapenzi ya watu kwa mchezaji.
Ustaa wa uchezaji?
Star wa uchezaji ni ile inayoonyesha mafanikio kwenye timu wakati wa kucheza. Sasa bado hatujapata star kamili ambaye akikosekana uwanjani watu tunachanganyikiwa. Bado hatujampata mpaka sasa hivi.
Pengo la Zimbwe vipi litazibwa kwa haraka?
Kwanza Zimbwe hajaacha pengo, bali ameacha tu huzuni ya kuondoka kwake, kwa sababu tumeishi naye miaka mingi. Lakini Zimbwe alishafika kiwango cha mwisho cha mwishoni cha kuhitaji kupatikana mbadala wake. Pengo aliloliacha Zimbwe kwenye klabu ya Simba ni kutokuja kumpa uzoefu na mafunzo mbadala wake. Angekuwa yuko pembeni, angekuwa anampa ushauri, lakini sasa amekuwa hayupo, mbadala wake inabidi ajitafute mwenyewe. Lakini mimi nilirudia kusema na nitasema tena, Zimbwe ulifika wakati sasa apumzike, apishe watu wengine ili maisha yasonge.
Bwana, vipi kijana wako amekupa mwaliko kwenda kesho?
Yaani hicho unachokiongea ilikuwa baada ya kumaliza mazungumzo mimi na wewe. Sikutaka nialike, bali nilitaka nijialike. Ilikuwa nimpigie simu, nimuombe nani tiketi. Kwa yani sio kama siwezi kukata tiketi, nitaka kwa heshima yake anipe tiketi kama yeye. Kesho niweze kwenda kuangalia mchezo wao.
Na utaenda?
Kwa safari nimepanga kwamba nitakwenda. Na popote alipo, kama anasikiliza Wapo Radio, ajue kwamba babake anahitaji tiketi kwa ajili ya kesho kwenda kuangalia mechi yao.
Kuna siku moja alikwambia, bwana baba huko unateseka bwana, njoo Simba. Alikupigia simu live kutoka kwenye mkutano.
Ndio. Kwamba nijiunge na niende upande wa pili.
Wende Yanga. Akasema kwamba huko unateseka huko. Huko unazeeka.
Yaani, naomba nikutajie lugha tatu. Nikutajie Kiingereza I don't know. Nikutajie Kiswahili sitaki, na nikutajie kwa Kipari ni thienda. Haitatokea.
Bakari Mwalimu anasema kwamba wewe una chembe chembe za Uyanga.
Mimi sijawahi kuwa na chembe chembe za Uyanga katika maisha yangu yote. Sijawahi kuwa na chembe chembe za Uyanga katika maisha yangu yote tangu nimeijua dunia hii.
Lakini ungemuunga mkono bwana kijana wako kwamba amekuita bwana, amekuita zaidi ya mara tatu bwana, baba njoo Kuyanga, kuna mambo mazuri. Huko unateseka.
Sijawahi kufikiria na wala Simba siteseki. Mahali hakuna mahali nina raha kama Simba.
Anasema unazeeka huko kwa sababu Simba inakupa stress.
Muulize ana miaka mingapi afu ndio uje nirudie kwamba mimi bado nitakuwa vile vile. Lazima nizeeke.
Hivi kwa Bakari anauliza kwamba kwa Yanga yupi anakuvutia wachezaji, mchezaji gani anakuvutia zaidi pale Yanga?
Pale Yanga?
Anakuvutia mchezaji.
Mimi waga ni mwanamichezo. Ukiondoa ushabiki lazima kuna vitu binafsi navipenda. Nampenda sana Diarra.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra ni mchezaji ambaye ninamheshimu, ninampenda na ninamkubali.
Kwa hiyo
Na hata nikiulizwaga katika makipa wangu bora wa kuja wanaita maforena, Katika makipa wangu wanaokulipwa wote huwa hakuna anaweza kukata namba ya Diarra. Diarra ni very kipa bora sana.
Okay, basi ni kushukuru sana. Ama kuna jambo nataka utie neno tena lingine ambalo umelisahau?
Sina la kuongea zaidi, na watakieni tu mujitahidi, wao Yanga wajitahidi kama wanaweza kuvunja rekodi yetu jana. Ningefurahi sana, lakini nafasi ya kuvunja rekodi natumaini hawana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.